Hujambo na karibu tena mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Serikali ya William Samoei Ruto inaendelea kufanya maisha yawe magumu kwa mwananchi wa kawaida hapa nchini Kenya, haswa kwa ukosefu wa ajira. Na kulingana na ripoti ambazo tumeweza kuzipata siku ya leo zinasema ya kwamba tayari kuna wale ma CEOs wa makampuni tofauti hapa nchini Kenya ambao wanakadiriwa kuwa ni ma CEOs 250 ambao wako na mpango wa kupunguza wafanyikazi miezi 2 ijayo. Kwa hivyo mtazamaji wa Kenya, kuanzia sasa hivi kuendelea mbele watakuwa wanakumbana na wakati mgumu, kwa sababu wengine watakosa ajira na hakuna dalili ya kuonyeshana ya kwamba watapata hiyo ajira tena. Na nitakusomea tu mtazamaji wangu kulingana na vile ambazo hizi ripoti zimeweza kuchapishwa pale kwenye kenyans.co.ke. Zinasema ya kwamba over 250 chief executive officers in brackets CEOs have announced plans to reduce their workforce within the next 2 months due to the rising cost of doing business. Kwa hivyo hawa ma CEOs wanasema ya kwamba gharama ya kufanya biashara hapa nchini Kenya imekuwa juu kutokana na zile taxes ambazo William Samoei Ruto anaendelea kuziongeza kila siku. Kwa mfano ile tax ya housing levy na pia ile ya Social Health Insurance Fund ambayo iliweza kuongezewa. In a survey conducted among 1,000 CEOs by the Central Bank of Kenya across various fields, 25% of the respondents intimated that they would let some of their employees go as they undertake austerity measures to reduce operation costs. Kwa hivyo mtazamaji, hizi ndio habari ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari, na ni kwamba Wakenya watashuhudia wakati mgumu kwa sababu wengi wataweza kupoteza kazi zao. Hakuna kazi Kenya na wengi zaidi wataendelea kupoteza kazi zao. Notably, out of the 1,000 CEOs, only 106 of them revealed that they will be adding more people to their workforce. Kwa hivyo out of 1,000 CEO hapa nchini Kenya ni 106 tu ambao wako na mpango wa kuongeza wafanyikazi. Kwa hivyo wale wengine hawataongeza wafanyikazi na hata wako na mpango wa kuwapunguza wale wafanyikazi ambao wanaendelea kufanya kwenye hizo kampuni. According to the report, the looming projection is that the job market has been occasioned by the increased costs of doing businesses, which is also attributed to increased taxation. Kwa hivyo hizi taxes za William Samoei Ruto ambazo zinaongezewa kila siku ni chanzo kikubwa ambacho kinazingatia hawa wamiliki wa makampuni wachukue hiyo hatua ya kuwapunguza wafanyikazi na hata wasiongeze wafanyikazi wengine. Notably, employers have been among those affected by the taxation policies included in the Finance Act 2023, which introduced additional cost for employers including the 1.5% housing levy. Hilo mtazamaji wangu nimeweza kuelezea hapo awali, ni baadhi ya fakta ambazo zinazingatia hawa ma CEOs wapunguze wafanyikazi, jambo ambalo halikuweza kufanyika ndani ya serikali ambayo ilikuwa imetangulia hapo awali ya Jubilee ambayo ilikuwa inaongozwa na Uhuru Kenyatta. Lakini hii serikali ambayo iko kwenye mamlaka ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua ni serikali ambayo imekuja kufanya mambo yawe magumu zaidi hata kwa mwajiri na hata kwa mfanyikazi wa kawaida. Additional rates were increased with another looming increase in deductions for the Social Health Insurance Fund. High interest rates, increased taxation, and the impact of a weaker shilling are expected to keep input costs elevated, with global geopolitical tensions potentially affecting supply chains. Kwa hivyo pia vile ambavyo shilingi ya Kenya inaendelea kupoteza dhamana dhidi ya dola ya Marekani ni vitu ambavyo vinazingatia hawa employers waweze kufikiria kupunguza wafanyikazi kwenye makampuni zao. Firms that reported possible difficulty in expanding their operations cited difficulties in securing finances for working capital. Other reasons cited included increased overhead costs, notably the cost of electricity, fuel, labor, and an increase in taxation, which has worsened the cost of doing businesses.
Kwa hivyo kando na zile taxes za William Samoei Ruto, pia the cost of electricity imeweza kupanda juu, sio kama ambavyo ilikuwa hapo awali kwenye serikali ya Uhuru Kenyatta. Fuel, bei ya petroli, bei ya diesel ni baadhi ya vitu ambavyo zimefanya ama zinazingatia gharama ya maisha iweze kupanda juu hapa nchini Kenya. Labor, na hapa kwa labor, mtazamaji wangu, hivi majuzi tuliweza kupokea ripoti kutoka kwa ile private security companies ambazo zinatakiwa zikuwe zinalipa mshahara wa chini wa 30,000. Kwa hivyo mtazamaji wangu, haya ni mambo ambayo yanafanya labor ikuwe expensive hapa nchini Kenya, na nitaendelea tu kusomea mtazamaji wangu. Already private security companies have warned that they could lay off half of their staff should the government push with the 35,000 minimum salary directive. Kwa hivyo iwapo huu mpango wa William Samoei Ruto ambao uko kwenye bungeni sasa hivi anataka yule ambaye atakuwa anapata mshahara wa chini, yule security guard ambaye atapata mshahara wa chini ni wa shilingi 35,000, basi hawa wamiliki wa makampuni wanasema ya kwamba watapunguza nusu ya wafanyikazi ama wale security guards, ndiposa waweze kupata revenue ya kuwalipa wale watapokea ile mshahara ya 35,000. In a statement issued by the Association of Private Security Companies, it was highlighted that over 700,000 will be rendered redundant in the process. Na wengi zaidi pia mishahara yao itaweza kupunguzwa. Meanwhile, three national companies including Procter and Gamble and Bayer are expected to exit the Kenya market in the next 2 years, a move that will render over 1,000 employers jobless. Na mtazamaji, hizo ni habari ambazo ni za kusikitisha sana, kwa sababu kama kampuni kama Bayer ambayo imeandika wafanyikazi wengi hivi itaweza kujiondoa kufanya biashara hapa nchini Kenya, hilo litakuwa ni pigo kubwa sana kwa Wakenya, na pia kwa wale ambao watakuwa wameajiriwa pale wataweza kupoteza kazi zao. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sasa wakati ni mgumu, na mahali popote unafanya kazi sasa ujue kuna mpango wa ma CEOs waweze kupunguza wafanyikazi kuanzia sasa hivi na kuendelea mbele. Kwa hivyo hili jambo la lack of employment in Kenya linaendelea kuwa kubwa. Kila mwaka tunashuhudia kwamba wanafunzi wana graduate kutoka mashule tofauti tofauti, lakini sasa hizi kampuni ambazo zinastahili kuajiri hawa workers zinasema kwamba zinataka kuwapunguza na hazitaki kuajiri wengine kwa sababu ya gharama ya juu ya kufanya biashara hapa nchini Kenya. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, mtazamaji wangu, na ninakumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment ndiposa hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.